Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa, nafasi iko wazi kabisa. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kulia mwa screen yako, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa unaungana na familia kubwa kabisa ya Hatua TV. Furaha yetu ni kukua na kuongezeka kila uchao, lakini pia kukushirikisha habari, burudani na matukio popote unapokuwa. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Tufuate huko pia kwa maoni, ushauri na kila update zitazokufikia hivi punde. Katika maisha, moja kati ya kitu cha msingi ni kutengeneza timu ya watu ambao watakuelewa, wataelewa nini unataka, watashirikiana na wewe positively, lakini pia watakuonya na kukutia moyo pale unapohisi kuchoka. Hakuna kitu kizuri kuwa na timu ya watu ambao unawafanya marafiki, si kwa sababu tu mnafanya nao kazi, hapana, bali kwa sababu mnaelewana na mnaendana vitu vingi sana. Huenda ndo kitu ambacho kijana wa Kimakonde kutoka Chitohori, kusini kabisa mwa Tanzania, mkoani Mtwara, kinampa mafanikio na kumpa nguvu ya kuendelea zaidi katika tasnia yake, kwa sababu ana kundi la watu waliofanya marafiki, kaka zake, lakini pia watu ambao wanashirikiana nao vema kabisa kuhakikisha wanaishi vema na kufanya vizuri zaidi katika tasnia hii. Tunafahamu Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao si wenye njaa, lakini ni watu ambao wana hekima kubwa sana na ni rafiki mkubwa wa Harmonize. Si yeye peke yake, bali tuna Chopa TZ tulimuona akiwa na Mjerumani Jose wa Mipango na wengine kibao ambao wanaunda timu ya Konde Music Worldwide. Sasa management ya Konde Gang huwa wanafanya maamuzi mengi sana kwa pamoja na huwa wanashirikishana, lakini sometimes Jembe ni Jembe ameonekana kuwa ni mtu ambaye huwa anawatia sana moyo watu wanapoona pana ugumu, pale anapoona kuna ugumu wa kufanikisha jambo fulani huwa wanamhitaji na kumtumia sana, na ndio maana ameamua aweke wazi namna ambavyo Harmonize na wengine wengi walioko ndani ya Konde Music Worldwide wanatakiwa kufurahia maisha yao kwa hata walipofikia, kwa sababu awali hawakuwa hapo, na wanatakiwa kuthamini kile walichonacho kwa sababu zamani hawakuwa nacho hicho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao ni kama quotation aliamua kuiweka, lakini na msaada na maana kubwa sana katika maisha ya kwake mwenyewe na watu ambao wanamzunguka. Alisema hivi na nukuu, "Be thankful that you are not where you used to be in life. You have outgrown so much and you are still learning. You have survived a lot and it made you a better person. Give yourself credit for making it this far. Some of your best days are ahead of you. Keep going and do not give up." Hii ina maana nzuri sana kwa lugha adhimu ya Kiswahili, hata wale ambao wanaelewa Kimombo nadhani wanaweza kaelewa alikuwa anamaanisha nini. Anasema siku zote kuwa ni mtu wa kushukuru kwa vile ulivyo sasa kwa katika maisha yako, kwa sababu ulipo sipo ulipokuwa zamani katika maisha yako. Umeshafanya ukuaji mkubwa sana na unaendelea kujifunza mengi. Umepitia mambo mengi na yamekufanya kuwa mtu bora sana sasa. Endelea kujipa heshima na maksi mwenyewe kwa kufika hapa ulipo sasa. Wakati wa siku njema na nzuri ziko mbele yako muda si mrefu. Endelea, lakini pia usikate tamaa. Fanya kile unachokiamini. Ni ujumbe mfupi lakini una maana kubwa sana, hasa katika tasnia hii ambayo imejawa ushindani, lakini pia kuna changamoto za hapa na pale, hasa katika hawa wasanii ambao wamekuwa na makundi tofauti tofauti, kila mmoja akivutia upande wake na akiamini yeye ana uwezo kuliko wengine. Kwa mfano, Jembe ni Jembe anakuja kuandika ujumbe huu kipindi ambacho Harmonize anasema katika mambo mengi sana kwamba ametoka Marekani kafika nchini na kuondoka, kamkimbia Diamond Platnumz kwa sababu ya vita aliyoitangaza kwamba hakuna yeyote atakayeweza kumuondoa namba moja on trending mpaka mwakani. Lakini pia ni kipindi ambacho anasema Jembe ni Jembe anamnyonya sana Harmonize, so hakuna kitu ambacho amekikimbia. Ameondoka kwa Diamond Platnumz, bado yuko chini ya Jembe ni Jembe.
Maneno ambayo ukisema uyathibitishe moja kwa moja inakuwa ni vigumu sana, na ukisema uyaweke ndani ya moyo pia vile vile wewe kama ni muhusika yanaweza kakuondolea ile focus yako kabisa na kukufanyia uondoke katika mwelekeo ambao ulikuwa umejipangia. Sasa kwa mtu kama Jembe ni Jembe kuweka wazi maneno kama haya, nadhani yanakuwa si chachu ya maendeleo kwa Harmonize peke yake, bali kwa Konde Music wote pamoja na dunia kwa ujumla, vijana ambao ama mtu yeyote ambaye anapitia changamoto kwa sasa akisahau alikotoka, kwamba huenda pale alipo sasa pana unafuu mkubwa kuliko vile alivyokuwa zamani, na kumpa moyo na kumtia nguvu, kumpa tumaini kwamba siku za usoni basi atakuwa na furaha, huenda atafikia hata yale maisha ambayo amekuwa akiyatizama na kuyatamani kwa muda mrefu. Wanasaikolojia wanasema mwili wowote usio na moyo wenye matumaini, basi mwili huo umekufa na moyo ni mfu, kwa sababu tumaini ndicho kitu pekee kinachoweza kumpa nguvu ya kupambana mtu awaye yeyote, na ndiyo maana huwa tunafanya vitu vingine pasi kuona watu wanaotusimamia, lakini tunakuwa na tumaini kwamba ukifika muda fulani nitapata ujira wangu. Usije ukashangaa watu wamepigana na kuumizana vibaya mno kisa shilingi 50. Hujui mtu alikuwa na matumaini ya kupata kiasi gani wakati anafanya kazi fulani. Hivyo dhuluma si kitu kizuri hata chembe. Lakini hata kama unapitia hayo yote katika kipindi hiki, Jembe ni Jembe anatukumbusha kwamba hatutakiwi kukata tamaa, tuendelee kuvuta zaidi na kupambana zaidi ya tulipo. Na anaandika ujumbe huu akiwa ndani ya Afrika Kusini, mji wa Johannesburg, ambako ameenda yeye na familia yake. Yuko na binti yake mpendwa anayempenda sana na wameshare moments tofauti tofauti, lakini pia yupo na mdogo wake ambaye pia naye mwenyewe wamekuwa akizurura naye ama kupita naye maeneo tofauti tofauti. Of course huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema ni family man, kwa sababu akiwa nyumbani utamuona akiendelea kufurahi na mtoto wake, lakini pia akiwa kazini yupo kazini vile vile. Ni daktari kabisa wa binadamu na inafahamika hivyo. Na ni moja kati ya vijana ambao wanajitahidi sana kujihusisha na wengine wenye uhitaji licha ya kuwa ameshakuwa ni mtu mkubwa, ana jina kubwa, lakini bado hajawahi kuwadharau watu wengine. So hii wewe unaichukuliaje? Ni kwamba je, kwa sasa Harmonize anahitaji maneno kama haya au yeye anahitaji kufocus tu na kufanya kazi, kwa sababu hakuna chochote kinachoweza kumdisturb? Kwa sababu kama ni maneno na hizi trends ameshazizoea, zimetokea nyingi, hata yeye mwenyewe kazisababisha nyingi in one way or another, lakini pia sidhani kama ni vitu ambavyo vinaweza vikamuondoa zaidi kwenye mchezo, licha ya kwamba hata Jasiri wakati mwingine anahitaji mtu wa kumtia moyo na kumpa nguvu ya kuendelea kupambana vile vile. Shout out kwa Konde Music Worldwide wote ambao wamekuwa sambamba, lakini pia pamoja na huyu jamaa na kuhakikisha kwamba mashabiki wa Harmonize wanapata kitu wanachostahili kwa wakati, lakini pia wanapata mziki mzuri ambao yeye mwenyewe amezidi kuwaonyesha. Jana ameshare picha ambazo na picha na video zinazomuonyesha akiwa Afrika Kusini alikutana na moja kati ya kina dada maarufu huko kwa kuimba vizuri kabisa, na kitu ambacho kinampa umaarufu ni ile sauti yake nyembamba ndogo ambao wengi wanahisi ni auto tune, lakini jana akapiga live akiwa na Harmonize, yeye mwenyewe amefurahi, huku pia akionekana baadhi ya maeneo ya mitaa akiandaa project, huku wengi wakihisi huenda ameenda kwa ajili ya kushoot video mpya za nyimbo zake, lakini pia wengine wanasema anaenda kukamilisha album zake kwa sababu alishasema tayari mwaka huu anaweza kaachia album mbili na yote yanawezekana kwa sababu ni tayari zipo ndani na alishazikamilisha. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Acha comment hapo chini. Hatua TV with you everywhere.